Chama cha wenye kampuni za utalii Tanzania TATO wamefanya mazungumzo na shirika la ndege la Ujerumani la Condor kwa nia ya kulishawishi shirika hilo kuweza kuanzisha safari za moja kwa moja kutoka Ujerumani hadi katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, kwa kuwa idadi kubwa ya watalii wanaotoka nchini Ujerumani hukaa zaidi hapa nchini. Afisa mtendaji wa chama cha wenye kampuni za utalii Tanzania TATO Sirili Ako amesema asilimia 80 ya wageni wanaotoka Ujerumani wanakaa zaidi hapa nchini, hivyo uwepo wao utawezesha zaidi kuweza kuinua uchumi. Shirika hilo ambalo kwa Afrika Mashariki hufanya safari zake katika mji wa Nairobi, Zanzibar pamoja na Mombasa lilisitisha safari zake kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa corona.
Mimi naitwa Sirili Ako, ni afisa mtendaji wa chama cha wenye kampuni za utalii Tanzania TATO. Leo wanachama wa TATO tumekutana hapa kupokea wasilisho baada ya sisi kuwasilisha ombi kwa watu wa Condor Air kuweza kuangalia utaratibu wa kuendelea kushirikiana na wanachama wetu, na kama mambo yakienda vizuri waweze kutuletea ndege au kutuwekea ruti nyingine kutoka Kilimanjaro kuja Kilimanjaro kutoka Ujerumani. Hiyo ndo sababu hasa tumekutana leo. Kwa hiyo wametusaidia, tumepata wasilisho lao. Tumeona kwamba waliwahi kuwa hapa kabla, tumeona kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba tukafanya kazi pamoja. Na sababu hasa kama TATO tumeanza kupambana na kuhakikisha kwamba tunaenda nje zaidi ya wigo wetu ni kwa sababu sasa tunahakikisha kwamba wanachama wetu wa TATO wanapata zaidi biashara. Kwa hiyo tumeanza kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais mkono za kuhakikisha kwamba tunaongeza biashara ili walau tukiwa na biashara, kila mtu akiwa na biashara, hata yale mambo madogo madogo huku ndani yatapungua moja kwa moja. Kimsingi Condor kama shirika la wanasema charter flights kutoka Ujerumani ni muhimu sana kwetu kwa sababu Ujerumani pamoja na masoko yanayoongea Kijerumani ni muhimu sana kwa sababu aina ya watalii wanaotoka kwenye hizo nchi ni watalii ambao ukiwafananisha na watalii wa maeneo mengine ya Ulaya wanasema ni most knowledgeable, yani kwa maana kwamba ni wale ambao wanafahamu destination ya Tanzania vizuri sana. Na la pili wanasema ni wale ambao wanakaa muda mrefu sana. Ukiangalia wageni wa Kijerumani wakija Tanzania wengi wanakaa walau siku 10 au mpaka 12 ukiangalia. Tofauti na wanaotoka Marekani ambao wanakaa siku 7 na wanalala siku 6 hadi 7 ukiangalia. Ina maana kwamba Wajerumani ndio actually watu wanaoongoza sasa ukijumlisha siku wanazokaa kutumia pesa nyingi zaidi Tanzania. Kwa hiyo kwetu ni soko muhimu sana kwa sababu wao wana maslahi ya moja kwa moja na Tanzania kama Wajerumani. Kuzungumzia mafuriko ni kitu kingine, lakini kitu cha kuzungumza ni kwamba tunashukuru kwa sababu rais wa Ujerumani ametoka hapa muda sio mrefu sana. Kwa hiyo hili maana yake ni kwamba litaongeza, wanasema unaongeza petroli kwenye moto unaowaka, kwa sababu rais kuwa hapa ina maana kwamba vyombo vya habari kule vimeripoti kuhusu Tanzania, na leo tayari tunazungumza na shirika lao la ndege. Kwa hiyo tunasema sisi tunatembea na gap.
Twende kazi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Paul John Mzengela, ni meneja wa Condor Tanzania. Awali yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo, lakini pia nichukue fursa hii kipekee kushukuru mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana najua ni nguzo kuu na amefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba utalii wetu unaweza kukua kwa kasi. Na hivi leo nyinyi ni mashuhuda, tumeweza kuona shirika la ndege la Condor letu kutoka Ujerumani kuja Tanzania kwa maana ya Zanzibar, ambayo itakuwa inafanya safari zake mara tatu kwa wiki. Hii haijawahi kutokea kwanza. Mwanzo tulikuwa tunakuja, lakini tulikuwa tunakuja mara chache sana kama ndege tu ya kukodi, lakini tukaona kwamba umuhimu hasa na baada serikali yetu kuchukua juhudi kubwa kwa ajili ya kuweza kusapoti utalii Tanzania. Kwa hiyo basi natoa rai wote kwa Watanzania wote, hili ni shirika zuri na tunaunganisha nchi mbili kwa maana ya Ujerumani na Tanzania. Tunafahamu kwamba mahusiano wakati nchi mbili yameanza muda mrefu na kwa mantiki hiyo tunatoa fursa ya pekee ambapo utaweza kuokoa muda wako lakini na fedha zako, kwa maana utaweza kutoka Zanzibar kwenda Ujerumani moja kwa moja. Hii ni fursa pekee na nikuhakikishia hamna ndege yote ambayo inafanya hizo safari za kutoka hapa moja kwa moja kuelekea Ujerumani. Asante.
Wadau wameomba ruti ya kuja Kilimanjaro, labda mpaka sasa hivi mmefikia wapi na kwa nini mwanzo mlikatisha?
Sawa. Na ndio maana tuko hapa kuhakikisha kwamba hilo ni moja ya mchakato. Ndio maana tumekuja Arusha kuweza kuonana na wadau, na niwahakikishie hiyo iko katika mipango yetu, na ndio maana tumeweza kuchukua hatua kuja kuonana na wadau kwa ajili ya kutatua hiyo changamoto. Pili, mwanzo muuliza swali zuri, lakini kama tunafahamu tulipata janga la corona na hili ni janga la dunia nzima.
Kwa hiyo tulisitisha kwa sababu ya kuhakikisha kwamba tunakidhi na matakwa ya kimataifa na masuala ya afya duniani ili kuhakikisha kwamba wasafiri wetu, wateja wetu wanaweza kusafiri kwa usalama na vizuri kabisa. Na ndio maana baada ya kuwa dunia imefunguka na sasa hivi tuko salama, na ndio maana tuko hapa kuja kuendeleza ile huduma ambayo kwa tunaitoa kwa ajili ya Watanzania wa Afrika Mashariki wote kwa ujumla na Afrika.
Jina ni Dominic Shaw, mkurugenzi wa Kilifair Promotion Company Limited. Tumekuwa na mazungumzo mazuri sana na Condor Aviation ambao ni airline kutoka Ujerumani kwa ajili ya kuleta watalii ama watu kutoka Ujerumani kuja Tanzania, especially Kilimanjaro ama JRO. Lengo ni kuongeza utalii ama kuongeza wingi wa watalii katika kanda ya kaskazini ama Zanzibar. Na tunavyoona airline ama aviation ni kiungo kikubwa sana katika kuongeza namba ya tourist ama watalii ambao wanakuja katika nchi yoyote ile. Kwa hiyo tunahitaji airline nyingi zaidi ama aviation nyingi zaidi kuja katika ukanda wetu wa Kilimanjaro, kwani ni sehemu ambayo ina vivutio vingi na inavutia dunia nzima.
Mimi naitwa Edna Saul, natoka kampuni ya Abercrombie Kent, Tanzania. Nimefurahi kuwa hapa katika kikao hiki kwa ajili ya ujio wa Condor Air, kampuni ambayo ilikuwa inakuja Kilimanjaro kwa miaka ya nyuma iliyopita, kampuni ambayo ilikuwa ilituwezesha kufanya biashara nzuri sana ya utalii kutoka Ujerumani kuja Kilimanjaro. Ni jambo jema sana ambalo TATO wameona kwamba ni wakati mwafaka wa kurudisha kampuni hii kutoka Ujerumani Frankfurt kuja Kilimanjaro kuleta watalii. Itatusaidia kuongeza biashara kubwa sana katika nchi yetu, itaendelea kusupport juhudi za rais wetu mpendwa na kazi kubwa aliyofanya ya Royal Tour, na sasa Condor akija, wageni wataendelea kuwa wengi. Kwa yale malengo mazuri ya serikali ya kutaka kuongeza utalii katika nchi yetu ya Tanzania yatatimia.